West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, nikukaribisha baada kuangazia yale yote yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa, habari za michezo kimataifa. Kubwa zaidi ni dabi ya Kariakoo, ubishi umemalizika, utani unaendelea kuwa utani, lakini matokeo ya dakika 90 Young African anapata ushindi wa goli 1-0, goli pekee likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Hapa tutakwenda kuangalia namna ambavyo kikosi cha Yanga kilikuwa bora mbele ya Simba. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo Miguel Gamondi mifumo yake na ufundi wake umekwenda kuangamiza Simba Sports. Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids na maingizo mengi mapya wamefanikiwa kucheza mchezo vizuri, wamefanikiwa kufanya build up ya kila aina, wamefanikiwa kufanya mashambulizi ya kila aina, lakini wameshindwa kupata ushindi. Nini ambacho kimemkomesha kocha huyu Fadlu Davids? Nini ambacho wapenzi na mashabiki wa Simba wanasema baada ya mchezo huo kupoteza? Lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo Simba Sports inakwenda kuanza msimu wa 24-25 chini ya kocha Fadlu Davids. Lakini pia tutakwenda kuangalia Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza tarehe 16 ya mwezi wa 8 2024, ikiwa ni msimu wa 24-25. Tutakwenda kuangalia namna ambavyo timu zimejiandaa, timu zinajiandaa, lakini pia tutakwenda kuangalia namna ambavyo ligi hii bora nambari 6 barani Afrika inakwenda kuonyeshwa msimu huu kupitia Azam Media Group. Lakini pia habari za michezo kimataifa, tutakwenda kuangalia namna ambavyo vilabu mbalimbali vinaendelea na usajili, huku kikosi cha Chelsea, Manchester United, FC Barcelona, Real Madrid, bila kusahau FC Bayern Munich, unaambiwa bado wanaendelea na usajili taratibu taratibu kuelekea msimu wa 24-25. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nitakwenda kukujuza siku hii ya leo. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe hapo chini ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wake wa mbele, anakuambia kiko wapi? Yanga 1 Simba Sports 0. Max aiua Simba, Yanga ya fuzu yaifuata Azam fainali. Baada ya Azam kupata ushindi wa goli 5-2 dhidi ya Coastal Union, sasa wanakwenda kukutana na Young African katika hatua ya fainali ya kombe hili la Ngao ya Jamii 2024 2025. Alikuwa ni Maxi Mpia Nzengeli ndiye aliyepeleka kilio, ndiye aliyepeleka maumivu kwa Simba Sports baada ya kufunga bao zuri ambalo build up yake unaambiwa ni kama kwenye PlayStation, yani ule mpira unaocheza wewe kichwani, unaocheza wewe mikononi kwenye PlayStation, ndicho kilichotokea kwenye build up ya goli la Young African ambalo Simba Sports aliruhusu, huku kikosi cha Simba kikiwa na maingizo mengi sana mapya. Mfano golini alikuwa ni Musa Kamara, lakini pia beki wa kati alikuwa ni Chamou Karaboue mgeni, pale katikati alikuwepo Deborah Fernandez mgeni, lakini pia Joshua Mutale mgeni, Nchazi Ahoua mgeni, pamoja na Steven Mukwala mgeni, ukiachana na Edwin Balua ambaye alikuwepo. Lakini pia ukiachana Mzamiru Yassin pamoja na Shomari Kapombe, bila kumsahau Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo kikosi cha Simba kilifanikiwa kucheza vizuri licha ya kuwa na wageni wengi, kilifanikiwa kutumia mbinu zake kuhakikisha inamzuia Yanga, lakini haikuwa bahati. Dakika 90 kocha Fadlu akakubali kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Young African. Yanga tunaweza kusema imeendelea pale ilipoishia msimu uliopita, imeendelea pale ambapo iliishia kule South Africa katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Kaizer Chiefs na kupata ushindi wa goli 4. Wamekuwa bora takriban misimu mitatu mfululizo, na ubora wao ule wameanza nao kuelekea msimu wa 24-25.
25. Kwa anachokifanya Yanga kwa sasa hauwezi ukaona mapungufu yake kutokana na ubora ambao ameendelea kuonyesha katika kila mchezo. Lakini kwa kikosi cha Simba mapungufu yanaonekana hasa kwenye build up ya kutoka eneo la kiungo kuelekea katika eneo la ushambuliaji. Steven Mukwala amekosa usaidizi, amekosa kupewa mipira ambayo anaweza akaibadilisha kuwa magoli, na tegemeo makubwa, tegemeo mazuri kutokana na nusu fainali hiyo ya Ngao ya Jamii kuelekea msimu wa 24-25. Timu zote zipo vizuri na atakaye na aje. Na gazeti la Uhuru habari kubwa ukurasa wake wa nyuma habari za mchezo unakuambia Yanga Simba ilikuwa ni zaidi ya nusu fainali, unaambiwa ilikuwa ni zaidi ya nusu fainali Simba dhidi ya Yanga Ngao ya Jamii, ambapo Yanga anakubali kuendelea kuwa mbabe mbele ya Simba kwa goli 1-0. Lakini Manula bado ni mali ya Simba Sports. Bana, sakata la Aishi Salum Manula na Simba Sports unaambiwa limekaaje? Aishi Salum Manula na Simba inaonekana hakuna maelewano, kuna vitu haviendi sawa, huku uongozi pamoja na viongozi ukimtuhumu Manula kucheza chini ya kiwango katika mchezo ambao Simba alipokea goli 5-1. Kwa hiyo kuna vitu wamekubaliana wavifanye kwenye makubaliano yao, lakini inaonekana vitu hivyo havijafanyika, na ndio maana mpaka sasa Aishi Salum Manula hayupo kwenye kikosi cha Simba, lakini mchezaji wa Simba anaendelea kulipwa na Simba Sports Club. Gazeti la Mwanahabari habari kubwa kwanza ikionyesha habari picha ikimuonesha Joshua Mutale na Yao ya Ukwasi, nyuma yake Aziz Ki, lakini pia ikimuonesha Shomari Salum Kapombe pamoja na Clement Mzize, na picha ya mwisho, picha bora ni Maxi Mpia Nzengeli akishangilia goli ambalo alifunga katika mchezo huo wa dabi. Habari nakwambia Ngao ya Jamii 2024 Yanga yaifuata Azam fainali. Kwa hiyo fainali ya Ngao ya Jamii ni Azam dhidi ya Yanga katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, huku Simba dhidi ya Coastal kusaka nafasi ya mshindi wa tatu. Chelsea yaongea na Rangers kuhusu Constantine. Bana, kikosi cha Chelsea kinaendelea sasa kuwauza takriban nyota 8 mpaka 10 kuelekea msimu wa 24-25, huku Conor Gallagher naye akiwa dakika za mwisho katika makubaliano na Atletico Madrid. Lakini Rangers pia Constantine naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha Chelsea. Mchezaji mwingine ni Romelu Lukaku ambaye Atalanta wanamtaka sana, bila kumsahau Kepa Arrizabalaga naye pia golikipa huyu anahitajika na vilabu mbalimbali. Kumrazi anahitajika na vilabu mbalimbali kule barani Ulaya. Lakini Singida Black Stars ikaribisha Igonor ya Burundi Singida Big Day. Lakini gazeti la Uelekeo habari kubwa ukurasa wa nyuma habari za mchezo anakuambia Yanga yaichapa Simba iliyochangamka kucheza fainali na Azam FC siku ya Jumapili. Bana, Simba unaambiwa ilichangamka sana licha ya kupigwa, lakini unaambiwa the future is bright, yani kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba kinaonekana ni mafanikio, maendeleo ambayo Simba anaweza kayapata hapo mbeleni yanaonekana kutokana na namna ya wachezaji wao, lakini pia namna ambavyo wanaandaa kikosi chao. Israel Mwenda ni kusuka ama kunyoa. Mchezaji mwingine ambaye anasakata na Simba Sports ni Patrick Israel Mwenda, hajatambulishwa na Simba Sports. Wanaambiwa dakika za mwishoni wanafanya majadiliano ili waone Israeli atacheza na wapi msimu wa 24-25. Na gazeti la Nipashe habari kubwa nakwambia Liver yajiandaa kumbeba Zubimendi, lakini pia kanuni 12 mpya zapitishwa, viashiria ushirikina faini ni milioni 20. Bana, NBC Premier League 24-25, timu yoyote ikionyesha kiashiria cha ushirikina basi faini ni milioni 20. Yanga yaendelea kuinyanyasa Simba, yaibuka na ushindi na kutinga fainali Ngao ya Jamii uso kwa uso na Azam Football Club katika fainali hiyo ya Ngao ya Jamii. Gazeti la Wamachinga habari kubwa nakwambia David De Gea bado wamo, awavutia Fiorentina. Max amaliza ubishi washinda 1-0 waisifia Simba Sports. Lakini JKT Tanzania yaanza mkwara, Mayele sasa ungana na Nasir bin Nabi kule Kaizer Chiefs nchini South Africa. Lakini unaambiwa Mkwasa afurahia ngoro ngoro. Na gazeti la Majira habari kubwa nakwambia Azam FC Yanga kukipiga fainali ya ngao ya jamii ilikuwa show ya kibabe Kariakoo Derby. Hayo bwana ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za mchezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema.